Kama ambavyo nimekujuza kwamba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari mashabiki wamekwisha kuanza kumiminika kuingia kwenda kushuhudia pambano kati ya Ruvu Shooting Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba wanakwenda katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo katika mchezo wao wa mwisho ambao walicheza hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo wanaingia kama wageni dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting Stars. Ayoma TV kama kawaida yetu bado tunaendelea kukupa kila kile ambacho kinajiri. Unaishuhudia hapa ni familia ambayo imekuja leo kushuhudia mnyama akifanya yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nianze kwa mkubwa alafu nje kwa mdogo, kwa sababu kawaida mkubwa huaga hata kwenye kunawa ndio ambaye anaanza. Mzee kwema? Tugeukie hivi kidogo ili mambo yaende vizuri.
Kwema, niambie.
Shwari ndugu yangu.
Shwari, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Madison Manyonga.
Umetokea wapi?
Natokea Dodoma.
Kutoka Dodoma? Yaani safari hii ya moja kwa moja kutoka Dodoma kuja kwenye mechi au huko Dar es Salaam hapo?
Dodoma nimekuja toka juzi kuja kushuhudia game ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Na Mungu. Ah, yaani umekuja kwa ajili ya mechi hii ya leo.
Ndio.
Vipi matarajio yako leo ndani?
Ushindi kama kawaida. Japo tunashinda kwa kusuasua, ushindi kawaida.
Mbona mmekuwa wanyonge sana siku hizi? Tunashinda kwa kusuasua. Nini kinawapa unyonge?
Kuna tatizo namba 9 bado hatuna wa kuaminika kabisa, striker ya.
Striker. Kwa namna ambavyo mnakwenda sasa. Dirisha dogo linakuja. Ni kama mnatarajia matumaini yenu yaje yaingie kwenye furaha baada ya dakika 90 kwa maana ya kipindi cha dirisha dogo.
Dirisha dogo likifunguliwa uhakika, kwa sababu tuna mastriker ambao wataingia zaidi ya mmoja.
Mnashinikiza uongozi ufanye mambo. Juzi baada ya mechi ya Namungo niliona wengi walikuwa wanatamani uongozi ufanye mabadiliko kwenye kocha, na kocha wa makipa, kocha wa viungo, na mambo yamekuwa hivyo. Sasa mnataka sasa wachezaji.
Hapa shida yetu wachezaji tu. Tukipata kiungo mkabaji na striker mmoja watafanya vizuri.
Mnataka na kiungo mkabaji? Yaani kwamba Kanute, Mzamiru, John Bok na Jonas Mkude hawatoshi.
Lazima kuwe na mbadala, kwa sababu Kanute akiumia lazima kuwe na mbadala wake. Kama hivi game kuanzia Singida, wakati tunacheza Singida, simuona Chama hayupo, matokeo yanakuwa yana shida kidogo. Lakini leo kwa sababu Chama yupo, uhakika kuanzia goli 2 uhakika.
Wale mambo ya Lusaka anakuja nazo leo.
Kama kawaida.
Alikuwa ametulia nazo pembeni, leo anarejea nazo.
Leo anakuja nazo, hatuwezi kushinda goli moja. Kuanzia moja na kuendelea.
Kwa Ruvu leo wajipanga, wanakutana mwamba mwenye njaa.
Wajipange kuoga hatimaye.
Bana mwanao nini huyo?
Huyu mwanangu na mnyama kindaki.
Umemrithisha. Hizi timu mnarithisha vijana, mnarithisha mateso vijana. Wewe mwenyewe unanyong'onyea hapo, mtoto atakuwaje?
Hii sio mateso, hii sio mateso mzee.
Huyu mwenyewe unasema tunaishi hivyo na hivyo. Unaona kijana una
Subiri dirisha dogo lifungulia afu ndo utaona mwenyewe.
furaha itarudi.
Furaha itarudi.
Bana vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Emmanuel Matson Manyonga.
Bana wewe umeanza lini kuishabikia Simba wewe?
Toka zamani.
Toka zamani. Baba amekurithisha. Sasa si unaona baba mwenyewe anavyoumia na sisi unakaa kama mnaumia wote.
Ndio.
Mnaumia wote na umekubali umie pamoja na baba.
Ndio.
Sasa nyie mkifungwa wote huko nyumbani sina kwa mtihani.
Hapana.
Sio mtihani. Kwa nini sio mtihani? Una wasiwasi wa kuzungumza? Timu au nini? Vipi lakini matumaini yako leo unakwenda kushuhudia Simba ikiwa anacheza na Ruvu Shooting? Umejiandaje kwenda kushuhudia timu yako ikiwa inacheza na Ruvu Shooting?
Vizuri.
Vizuri. Leo ngapi ndani?
3.
3. Wewe mchezaji gani ambaye unampenda?
Sako.
Eh?
Sako.
Ah, unampenda sana Sako. Mzee wa kunyunyiza. Hebu nyunyiza basi kidogo kama Sako tuone vitu vya kunyunyiza.
Nyunyiza kidogo.
Sako si unajua mtaalamu, eh? Mambo ya Sako hayo. Unaenjoy sana eh? Mambo yake hayo. Na mechi iliyopita alifanya vitu mbele ya Namungo.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya leo pia unaamini atafanya vitu? Bwana kila laheri mwanangu.
Asante.
Kila laheri. Mwamba ana wasiwasi kidogo bwana kwa sababu ya namna ambavyo mzee wake amemrithisha timu, lakini wote wana wasiwasi. Tushuhudie dakika 90 zitakuwa za namna gani. Mzee ana matumaini kwa sababu Mwamba wa Lusaka amerejea, kwa hiyo mambo atakuwa mambo mazito leo. Mwamba wa Lusaka anarejea na goli zake. Anasema ni zaidi ya goli 2 leo. Zitakuwa ngapi? Mimi na wewe tusubiri baada ya dakika 90. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.